Kuna vitu vile ambavyo timu yangu naipendeaga.
Okay.
Cha kwanza hatupendea ku lose game yoyote ile ambayo hususan Wakongomani. Bora tuzalaulike kwa kabila nyingine tofauti, lakini Wakongomani never, na itatokeaga. Ni Mungu tu anajua.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
Mambo vipi mtazamaji wa Moz Public TV? Ni matumaini yangu uko salama, uko vizuri, naamini unatuangalia hapa kwa mida hii, na hii ni Moz Public TV. Kwenye mic nipo Moses King na nipo na golikipa leo wa Banaponga FC, lakini pia ni dancers. So nataka tufahamu machache kupitia career yake ya ugolikipa, lakini pia na udansa kwa ujumla. Tumemuita leo kumwalika haji azindue studio mpya. Kama unavyoona hapa, kila kitu kipo kipya kabisa sasa hivi. Tumehamisha makazi yetu hapa, sasa hivi tunapatikana Albendel. Kwa hiyo ukipenda interview, ukipenda matangazo, kitu chochote unaweza kutucheki kupitia mtandao wetu wa Instagram. Utatufuata pale Moz Public TV, utatu DM na kutuambia unataka nini, tutaongea, kila kitu kitakuwa sawa. Lakini pia ukinifuata kwenye Moses_King utakuwa hujakosea. Na tuko na my brother hapa, napenda tujue mambo mengi kupitia career yake ya ugolikipa na udansa. Kaka, mambo vipi?
Ah, safi mzee.
Kwema kabisa.
Amani kabisa.
Poa, nikukaribishe kwanza kwenye Moz Public TV, kwani wewe ndio mtu wa kwanza kabisa kuifungua studio yetu. Karibu sana.
Haleluya.
Poa sana, tunashukuru sana kwa kuitikia wito wetu wa mwaliko wa hapa kwenye Moz Public TV. Lakini pia kitu cha kwanza tungependa tuanze na kujua kwanza majina yako, unaitwa nani?
Mimi ni mtu ambaye watu wengi wananijua kwa majina ya Vicent.
Okay.
Na kama kisulisema kwamba kuna goalkeeper wa Bana Ponga pia dancers. Mimi ni goalkeeper wa Bana Ponga ambaye iko hapa Dimoya hiyo.
Okay.
Na pia ni dance. Na pia naweza kusema kwamba niko CEO wa madansa ambao wanaitwa K, nani wanaitwa
KOG.
KOG Kid of God.
Okay, poa. Kwanza kabisa kabla tujaenda mbali tungependa tujue career ni nyingi kwenye dunia hii. Kwa nini umechagua kuwa golikipa na kuwa dancer?
Yeah, unajua katika maisha siku zote tunaambiwa kwamba ni lazima hata kama unaweza kuwa na career nyingi sana, lakini uchanganye career ambazo zitakuendea, ambazo unaweza kaziendo.
Okay.
So mimi nilianza mpira kabla ya kuwa dancer.
Okay.
Kitambo sana. Lakini nimechagua, sijakuwa, lakini mpira ni kitu ambacho kimetokea tu mimi kufanya hivyo. Kidansa sio sana kama mpira.
Okay, poa. Labda tungependa kwanza tujue career yako ya udakaji, yani ya ugolikipa, ulijitambuaje kuwa wewe ni golikipa?
Kwa sababu ni kipaji changu cha kwanza tangu nizaliwe.
Oh, yeah.
Sijazaliwa kuwa dancer. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu, kipaji changu tangu nitoke kwenye tumbo ya mama yangu ilikuwa mpira. So nilikuwa player wa kucheza tu, sikuwa goalkeeper, nilikuwa tu mchezaji wa kawaida kwenye uwanja. Lakini baada ya hapo mimi nafanya vingi sana bro.
Oh, yeah.
Lakini mpira ndio kitu ambacho mimi ndio fani yangu na ndio kipaji changu katika maisha yangu. Mpaka kuwa goalkeeper.
Okay. Okay, poa. Labda tungependa tujue ugolikipa wako uliuanzia tokea wapi Afrika, ulikuja kuanzia huku Marekani?
Siwezi nikaji proud, lakini wananijua kwa ile ambacho nitakachokisema hapa. Goalkeeper wangu mimi nimeanza TP Africa.
Okay.
Nilikuwa goalkeeper mpaka sasa nimefika hapa. Yes, lakini siwezi nikasema kwamba nimeanzia hapa hapa.
Okay, sawa. Na Marekani ulifika lini huku?
Nimekuja Marekani ilikuwa 2020, ilikuwa 2015. Nilifika Marekani
Okay, 2020, 2015.
2025, yeah.
Okay, poa.
I mean, 2015.
2015. Okay, poa. Ulivyokuja huku labda ulifika na kuanza kuendeleza kipaji chako au ulikuwa kitu gani ambacho ulianza kuja kukianzisha huku Marekani?
Nilipofika hapa cha kwanza nilianza mpira.
Mpira tu.
Nilikuwa nacheza tu, sikuwa nadaka.
Okay.
Kipindi niko Florida. So nilikuwa Florida kama miaka 5 niko Florida. Kikufika huku nikawa nabadilisha career yangu ya kazi ambayo mimi napenda mpira, nikaanza kudaka.
Okay.
Yeah.
Okay, lakini pia kwenye kudaka tunakuona unafanya vizuri sana. Mazoezi ulikuwa unayapataje? Mtu gani ambaye alikufundisha kudaka labda?
Mimi katika maisha yangu kweli naweza kusema kwamba nashukuru makocha wangu wengi sana ambao wananifundisha kuhusiana na mambo ya kudaka.
Tangia nipo Afrika, mazoezi yangu mimi kudaka ambayo mpaka leo niko sawa. Kuna kocha wangu ambaye anaitwa The Pillow King, yuko Nyarugusu pale. Ndio kocha ambaye alifundisha sana kudaka mpaka leo niko hivi.
Okay.
Na mpaka hapo makocha wengine wanazidi kuniongezea elimu ya kudaka. Mpaka moyo.
Okay, poa. Labda kwenye udakaji wako kuna kitu gani ambacho umeshakipatia faida na kusema okay, nimefurahia kudaka na nimefurahia kipaji changu cha kudaka na kina faida fulani au kina faida hii?
Kwanza faida yangu mimi ni Mwenyezi Mungu ambaye ananibariki mimi mpaka leo niko sawa na najulikana.
Okay.
Faida ya pili ni makocha ambao wanazidi kunipush mpaka kuwa imara. Na faida ya tatu ni kujituma kwangu mimi amesababisha mimi mpaka nionekane kwa watu kama niko goalkeeper. Hiyo ndio faida ambayo naipata. Kwa sababu siwezi kusema nalipa pesa nafanya nini, lakini kila kitu ni bidii. Na ukiona wasimamizi na watu ambao pia wananipush mpaka ndio, yani ndio faida kubwa mimi naipata kwa watu ambao wananipush mpaka mimi niko hapa.
Okay. Labda niseme kwenye timu yenu kuna kitu gani ambacho umeshajifunza kutokana na wachezaji wenu lakini pia na magolikipa wengine wenzako?
Kwenye timu yetu mimi yani kuna vitu vingi ambavyo mimi nimejifunza sana. Na siwezi kuwa mnafiki kwa kuongea hili, lakini lazima niongee kwa sababu kwenye timu yetu kitu ambacho nimejifunza, najifunza kupitia, unajua ukiwa mko wachezaji wengi au magolikipa wengi sana, hakuna kitu ambacho najifunza mimi ambacho naepukana nacho kama kiburi. Unaweza kuwa uko pro, unaweza kuwa uko goalkeeper ambao uko sawa na mchezaji uko sawa. Yaani katika ndani mwako ukizalisha kiburi hauwezi kuendelea. Mimi si mtu wa kiburi.
Okay.
Ni kitu ambacho najifunza sana katika timu yangu. Mimi sina kiburi. Mimi hata kama ukisema Vicent leo hauchezi leo kwa hivi, mimi huwa niko okay. Kitu ambacho mimi nimejifunza, sina kiburi katika kipaji changu.
Okay.
Yep.
Okay, poa. Nafikiri kwenye timu yako kuna wachezaji, amini kwenye timu yenu kuna wachezaji wengi lakini pia golikipa wengi. Ikitokea labda uambiwe okay, golikipa Vicent, tunataka unitajie wachezaji wawili ambao wakikosa kwenye game wago unajisikia hauna amani kabisa.
Kitu ambacho naweza kusema kwamba kila mchezaji kwenye timu yetu iko fresh sana kikweli.
Okay.
Nikisema kwamba nitaje fulani na fulani nitakuwa muongo na mnafiki. Ya mimi sina mnafiki. Kila mchezaji yuko sawa. Kwa sababu kila mchezaji kwenye timu yetu tukimkosa ni kinyongo kwa timu mzima.
Oh yeah.
Yep. Siwezi kusema eti fulani fulani, hapana. Kila mchezaji yote ule ambaye ni mchezaji kwenye timu yetu ambaye anaponga, akikosekana ni maumivu kwetu sisi wote.
Okay.
Siwezi kusema kama fulani fulani, hapana. Sio mnafiki. Kwa sababu kila mchezaji yuko sawa kwa nafasi yake. Kila mchezaji yuko sawa kwa nafasi yake. Ya, siwezi kusema ni fulani yuko bora au fulani yuko sawa, hapana.
Okay, poa. Kwenye wachezaji wenzako labda mkisema eti mnapata game kwa mfano, hiyo game mkiicheza labda mki win. Nafikiri kuna game nyingi ambazo mnachezea ni za pesa, sio za bure. Zile pesa labda waga mnazifanyia kazi gani?
Pesa zetu kwanza zinasaidia sana kwenye timu yetu. Unajua japokuwa hata tunaoga tuna ushindi au tunachukua pesa nyingi, wewe mwenyewe unajua bwana Ponga ni timu ambayo iko very far kwa Marekani. So unajua vile. Lakini zile pesa waga tunazitia sisi na tunazichukua zina faida sana kwa timu, lakini siwezi nikasema kwa sasa hivi kwa sababu ni kitu ambacho sisi tunatumia, siwezi nikasema tunafanyaga vipi, lakini inasaidia sana timu yetu kikweli.
Oh yeah.
Siwezi kuzungumza kwamba zinafanya, lakini zina faida sana kwa timu zetu.
Okay, sawa. Labda hivi mshagawahi ku lose game?
Kwa hiyo tushakuzi game,
Situation ilikuwaje labda kwenye timu yenu?
lakini hatuja kulose game yote ya Kongomani. Lakini game ambayo tushakulose ilikuwa last year, tukalose game ya Spanish kwenye final.
Okay.
Yeah, tukalose na wa Liberia, na this year tukalose na timu ambayo tulicheza nao siku hizi mbili tatu hapo mwezi uliopita, tukalose tu, ni vile tu, yani kulose ni kawaida tu. Yeah, sisi waga tukubali te hata tukalose, no. Sisi tuliluzi tu, ni kawaida tu kulose.
Okay, sawa. Tukiangalia historia ya Bana Ponga, gisi waga mnaongelewa, timu yenu ni kubwa, mnakuwaga na historia sana ya kuchukua ushindi. Kwa hizo game ambazo mliluzi, labda timu yenu ilikuwa na reaction gani? Kuna kitu gani ambacho ulikiona wewe kama golikipa ambacho kilibadilika kwenye nyuso za wachezaji wenzako?
Bro, Kitu ambacho naweza kusema kwamba timu yangu mimi hakuna kitu ambacho napenda. Kuna vitu vile ambavyo timu yangu naipendeaga.
Okay.
Cha kwanza, hatupendea ku lose game yoyote ile ambayo hususan Wakongomani. Bora tuzaraulike kwa kabila nyingine tofauti, lakini Wakongomani never, na itatokeaga. Ni Mungu tu anajua.
Oh, yeah.
Na cha pili ni kwamba timu yangu mimi hata kama tukiwa tunakosea, aidha tunafanya mambo ya ajabu ajabu kwenye mazoezi, lakini tukifika katika hii ni mechi ambayo sisi tunakania. Hii bwana imetoka hiyo, imeenda kabisa. Yeah, hiyo imeenda kabisa.
Bana Ponga mnasifika sana kwa kufanya mambo ya giza giza kwenye game. Hizo taarifa tumeshazipata nyingi sana kwamba bana Ponga ndio maana mluzi magame.
Wow.
Mnatumikisha labda nguvu za giza au niseme dawa tu za kawaida.
Down. Yeah.
Nikisema nguvu za giza labda wengine watanichukua, lakini of course dawa ni uchawi. So hilo liweke kwanza clear, wewe kama goalkeeper lina ukweli gani?
I say bro, mzee, kitu kimoja ni kwamba siku zote ambaye ametangulia mbele wanasema kwamba eti huenda kuna sababu ya ametangulia mbele.
Okay.
Lakini kwa sisi hatuna sababu yoyote ya kusema kwamba tuna dawa. Na siku zote kitu ambacho naweza kuambia ni kwamba timu kama timu, aidha mtu kama mtu, ukijituma tu, ukiwa unajituma kwa jambo lako lolote lile, tuseme kama wewe Public TV CEO, sawa, ulijituma sio kwa sababu eti kuna mtu alikusaidia, ni ile moyo mwenyewe ulijitolea tu mwenyewe.
Yeah.
Lakini sipana Ponga iko, tuna moyo wa kujituma, hatuwezi tukaluzi. Ni kama wewe, kama ndoto zako ilikuwa kwamba eti lazima nifungue Public TV, ukajitoa kwenye moyo wako mpaka leo toka hapa, kwa sababu Public TV Moses. Yeah, ni vile tu tuna yani ni kujitoa, hakuna dawa. Dawa ya mchezaji ni zoezi. Hiyo ndio ni dawa ya mchezaji katika hii dunia. Unaweza kupewa dawa, naona kipaji. Haya, tuseme leo Public TV mpira au mchezaji. Sawa?
Kwanza nichukulie mfano mimi lakini.
Haya, tuseme mpe mtu ambaye hajui kucheza mpira, mpashie hiyo dawa.
Sio mimi bana. Mimi najua kucheza mpira.
Ah, uongo. Haya, tuseme leo mtu mwingine ambaye hajui kucheza mpira mpashie dawa, halafu acheze mpira kama ana kipaji is nothing.
Yeah.
Sawa? So ni vile kwanza kutana na kitu ambacho kunacho kama kipaji. Baada ya hapo dawa haifanyi kitu bro, lakini kipaji ndio kila kitu.